Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumekwisha kukuletea story kuhusiana na Zari Boss Lady kuwa amefunga ndoa siku ya jana, ndoa fulani hivi ya siri sana, alafu ni simple, zile ndoa za Kiislamu simple zile, unajua zile za kualika tu ndugu jamaa, wale marafiki wa karibu, basi wawili watatu, basi ndio kitu ambacho kilifanyika siku ya jana. Zari Boss Lady akawa amefunga ndoa rasmi na Shakib. So sasa hivi ni mke halali. Zari Boss Lady ni mke halali, si mchepuko, si dem, si mpenzi, si danga, si hawala, bali ni mke halali wa Shakib. Unaona bwana, ni mke halali wa Shakib na ndoa ilifungwa siku ya jana, kitu ambacho kiukweli watu wengi sana wameweza kumpongeza Zari Boss Lady kwa hiyo hatua ambayo alichukua siku ya jana, yeye pamoja na mpenzi wake kuweza kufunga ndoa. Nataka nikusogezea hapa maoni mawili matatu ya watu, tuone hapo Watanzania wanasema nini baada ya Zari Boss Lady bwana kuwa amefunga ndoa siku ya jana, na video mbalimbali zikaweza kupostiwa wakiwa wanasherehekea, wakiwa wanafurahi kweli kweli. Huyu akaja akasema tu kwamba hongera zake kwa kuingia kwenye majukumu ya watoto 6 huku akiwa single mother. Hongera zake kwa kuingia kwenye majukumu ya watoto 6 huku akiwa single mother. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema wala hiyo kwamba wala hiyo ndio haimstui kaka yetu, maana akienda kuona watoto atalala na mama yao hao watoto. Eti Diamond Platnumz akiona hiyo hata haimsumbui wala haimstui, kwa sababu akienda tu kuona watoto atalala na mama wa hao watoto. Kwa sababu kwamba hivi kwa akili yako nadhani ni nani aliyemwacha mwenzie na nani anayefaidika zaidi na nani mwenye maisha bora zaidi? Yakaja akasema kwamba at least this time hii ni ndoa ya kweli, sio zile za mwaka 2019 na King Bae. Haya jamani, haya haya, hongera kwake pamoja na mwanaume wake kwamba bwana at least sasa hivi kaweza kufunga ndoa ya ukweli na sio zile ambazo alikuwa anatudanganya mwaka 2019 kwamba bwana ameolewa na King Bae. No, alikuwa ameolewa na nani? King Bae, yeah. Kuna ule jamaa pia ambaye alipita hapo anaitwa Black, usijui Black nini, unajua zile. So sasa hivi kiukweli amefunga ndoa ya kweli kweli, si uongo wala si maigizo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba ukute pete kanunua mwenyewe. Akaja akasema si hela yake, kwani ulitaka ununue wewe? Kwa sababu kwamba mpe mtoto uji shogangu. Kwa sababu kwamba mtoto mwenyewe si ndo wewe. Kwa sababu kwamba kisirisiri na umeposti wewe vipi? Kwa sababu kwamba kastiliwa na mganda mwenzie, jamani si mbaya. Yakaja akasema kwamba ulitaka astiliwe na mdengereko. Yakaja akasema pete kanunua nani? Tuanzie kwanza hapo. Yakaja akasema kwamba makubwa haya madogo yana nafuu. Anasema hebu wacha nilale zangu, kesho niwahi kazini. Haya jamani haya ya mitandaoni siyawezi kabisa. So watu wanadai pete Zari Boss Lady kajinunulia mwenyewe. Si mbaya kwa sababu ni pesa yake na ni upendo ambao ameamua kumpa bwana wake, si mbaya kabisa. Yani hakuna kitu kibaya. Unaona bwana, right, kama labda angelikuwa amenunuliwa na mwanaume mwingine alafu amekuja kuvishwa na mwanaume mwingine, hapo sawa. Au angelikuwa amenunuliwa na yani mazingira fulani tu ambayo sio mazuri, hapo sawa. Lakini kama kajinunulia mwenyewe si mbaya. Si mbaya, kwa sababu si wanaume wote wana vipato sawa. Alafu wewe kama una kipato na unajua marafiki zako ni watu wako na watu wako wengine wa karibu wana vipato, basi hakikisha unajinunulia pete ambayo ni makini safi. Mwanaume unakuta hata ameongezea hata pesa kidogo, si mbaya. Unaona bwana, sio mbaya kabisa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwa sababu wapo watu wengi tu ambao unakuta wana pesa, wana mali, wana kila kitu, lakini hawana watu wa kuwaoa. Unaona bwana, hizo pete na nini yuko tayari kuzinunua, lakini ndio hivyo, hana mtu wa kumuoa. So kama hamna mtu wa kumuoa, manake hata pete ukinunua si utaitunza tu ndani.
Ya, lakini Zari Boss Lady kapata wa kumuoa, hata kama akajinunulia pete si mbaya, sio mbaya. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba hii sio siri tena kwa sababu iko mitandaoni. Huyu akaja akasema kwamba Zari anamuoa mwana, kwamba Zari anamuoa mwana kabisa hapo labda. Akaja akasema kwamba na wewe kaoe. So huyu hapa anasema eti Zari anaoa mwana na sio mwana anamuoa Zari. Mwingine pia akaja akasemaje, anasema mambo imechangamka hapa mjini kwa sasa, kwamba hongera yake kwa kuongeza mtoto. Akaja akasema kwamba if she is happy with him, anasema kwamba who are you? Mwingine pia akaja akasema juzi anaongea mambo ya cheating, leo anaolewa. Akaja akasema eti Mwajuma nikomoe. Akaja akasema kwa nini kafunga ndoa kisirisiri? Ukitaka haliwezi. Ndoa za Muislamu tena mwezi huu wa Ramadhani huwa hazina sherehe. Mwingine pia akaja akasema tuko busy na Simba tunamwaga. Mwingine pia akaja akasema kisirisiri tena mbona jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimependa jinsi ambavyo wamefunga ndoa, Mungu awajalie waweze kufika mbali zaidi. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema hongera zao kwa wote, ndoa yao ikawa ya heri daima na milele. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, Mungu awatangulie kama ni kweli wamefunga ndoa, isije kawa tu janja janja. Sidhani kama hii itakuwa ni janja janja jamani, au sio? Kwa sababu kwamba kachumbia au kachumbiwa nani, kwani Nandy na Zari the Boss Lady wana tofauti gani? Watu ni wajinga. Eti Nandy pamoja na Zari the Boss Lady wana tofauti gani? Kwa sababu kama wote fulani hivi wako na wanaume ambao wanawazidi vipato. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.